Alaikum.
Waalaikum salam. Vipi, mbona ingia kukunyata, unatoka kukunyata, nini tatizo?
Amna.
Eh, shemeji? Dadako yuko wapi?
Yupo uwani.
Hebu nitie. Salamu alaikum mke wangu.
Waalaikum salam mume wangu.
Ah, nimesema nikuage mimi niwache nitoke kidogo. Ah. Mwezi una mtihani huu.
Sasa mume wangu, hapa kuna mambo mawili.
Ah, la haula. Naam.
Kwanza, hatuna futari leo, na pili, wale madereva wanahitaji pesa yao na tuliwaahidi mchana wa leo.
Madereva gani tena?
Si wale madereva.
Ah, waliotuleta jana. La haula.
Yaani hapa hata sijui tunafanyaje.
Mke wangu mtihani, mwezi huu umetukumba mtihani mzito. Mwenyezi Mungu ndo anatupima mke wangu.
Ni kweli.
Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu anatupima. Futari hatuna. Tuna hilo deni la madriver hao. La haula.
Sijui hata tunafanyaje.
Subhanallah, subhanallah. Ah, fanya subira inshallah. Fanya subira. Acha nifikirie jambo la kufanya. Hamna namna.
Aya, inshallah.
Inshallah. Niacheni, nitajua cha kufanya.
Aya, sawa.
Basi wewe endelea. Basi acha nifanye jambo.
Aya, mume wangu.
Samahani. Nisubiri kidogo. Vipi, kwema?
Kwema vipi?
Ah, safi. Mama mwingine.
Fresh.
Mwenyeji mtao.
Eh, kama unavyoniona.
Mtao umechangamka huu.
Niambie, mbona hivyo unajiunya unya?
Sawa. Nikuulize jambo moja.
Uliza, kwani sijaolewa?
Umeolewa?
Ona niona jumla na mtu kuolewa mimi hapa.
Eh?
Eh, kwani hujasikia?
Kwa hiyo yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo, ona nionaje bwana, wewe mtoto wa kiume kwanza ongea ulichokuwa umenisimamisha hapa.
Ah, sasa sijui naweza kupata namba yako ya simu baadaye nikutafute.
Namba yangu ya simu hamna hata wasiwasi.
Eh?
07
Koje.
0717.
Huu msikiti umesema kwamba kikawaida mwezi wa Ramadhani unaingiza watu wangapi?
Msikiti gani unaosema wewe?
Huu hapo, huu wa karibu hapa.
Wote ulikuwa tunaongea mambo ya msikiti hapa. Afu usitaki kuniharibia siku. Wewe umenisimamisha hapo ulikuwa unasema nini? Si ulikuwa unataka namba yangu ya simu? Huo msikiti umekuja nini hapa?
Anko vipi?
Nimemalizana kwanza na mgeni wako wako.
Watu wengine.
Basi sawa sawa. Kwa hiyo hata hapa futari wanauza kuna magenge haya.
Iftari gani bwana, acha kunichanganya akili wewe, umesikia? Eh? Andika hiyo namba yangu haraka hapo 0717.
Namba gani tena jamani?
Andika bwana, nini mbona nicheleweshe mimi siku?
Basi sawa.
Sikia nikwambie, siku nyingine nikipita hapa habari za kunisimamisha sitaki. Umeelewa eh? Mambo kama hayo ajabu ajabu afanyie huko jinga wenzio, mwangalie sura kubwa.
Subhanallah, subhanallah. Jomba mtihani mtao.
Mwezi wote mtukufu mjomba, naomba namba za simu. Au unachukua kwa ajili ya akiba baada ya mwezi ukiisha? Kwani mjomba hujafunga?
Mjomba mimi unajua mateso yangu. Yaani mwezi huu ukifika mateso yangu mjomba mimi ya vidonda vya tumbo.
Yeah. Vidonda vya tumbo vinakuja mwezi huu tu wa Ramadhani mjomba.
Huu mwezi mwingine unakujaga sema ndo mara moja moja na unionaje, lakini mwezi huu ndio umechanganya kweli. Asubuhi mimi sikuamka vizuri. Haya wapi mjomba?
Nakutafuta riziki mjomba, kimfaacho mtu chake mjomba. Sasa unajua ndani hakuna kitu huko.
Ah. Ni kweli mjomba.
Acha nikatafute riziki bwana.
Sawa.
Haya mjomba, endelea kuchukua namba za simu mjomba.
Muda gani mjomba? Ah, acha mjomba.
Yes.
Wahuni tu hawa. Umtao na wahuni mjomba.